Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Katika kutekeleza ibada hii ya kuchinja, tunaelekezwa vile vile kwamba baada ya kuchinja tuweze kutoa sadaka kwa wale ambao hawana uwezo, ili nao waweze kufurahi. Msisitizo ni makundi ya yatima, wajane, wasiojiweza na walemavu, watu ambao wana ulemavu, ambalo nyie mmeniambia wote wako hapa. Hili ni jambo kubwa, na mimi nichukue nafasi hii vile vile kuwaomba ndugu zangu Waislamu ambao mnafanya ibada hii, lakini na wale ambao wa imani zingine na ambao sasa ni utaratibu wa Tanzania kusaidiana. Tunapokuwa na siku hii ya sikukuu, basi tukasaidia wale ambao uwezo, aidha ima ni ndugu zetu au ni majirani zetu au watu ambao wanatujia kuomba msaada. Kufanya hivyo tutakuwa tumefanya ibada, kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza upendo, kufanya hivyo kutoondoa chuki na nongwa miongoni mwetu. Tunafahamu kwamba hivi sasa kipindi hiki tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na vyama mbalimbali vya siasa vimeanza taratibu za kupata wagombea wa nafasi tofauti za uongozi wa nchi kulingana na taratibu za vyama vyao. Mimi naomba niwahakikishie tu kwamba nchi yetu ni salama, mkoa wa Dar es Salaam ni salama, ulinzi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo mfanye shughuli zenu bila wasiwasi, lakini kubwa tuzingatie sheria. Nchi ya Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Mkoa wa Dar es Salaam uongozi tunazingatia utawala wa sheria na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo niwaombe sana wale ambao tuko katika taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunaendesha shughuli zetu za kisiasa, tuzingatie sheria. Mkoa wetu na nchi yetu ni ya kistaarabu, na Tanzania ni ya watu wastaarabu, na mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa wa staarabu.
Sasa hapo tunapata kujifunza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomba muhanga, anaomba muhanga lakini hachukui, badala yake anatoa. Kaomba muhanga kwa Ibrahim kwamba mchinje mwanao, lakini hakuchukua ule muhanga, katoa sasa badala yake fadhila zake mpaka kiyama. Sisi tukichinja kila unywele mmoja wa mnyama ni thawabu. Kwa mfano kondoo ana nywele ngapi, mbuzi ana nywele ngapi, ng'ombe ana nywele ngapi, ngamia ana nywele ngapi, kila unywele mmoja ni ujira. Kwa yule anayechinja anapata ujira, lakini vile vile ujira wote wa dunia nzima unakusanyika na kwenda kwa Ibrahim alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwagia sasa, anapata ujira mpaka watu wamalize kuchinja siku ya Kiyama. Umetoka katika nyumba yako ukawa umetoka fi sabilillah, basi kile kitendo chako Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yakfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Subhanahu wa Ta'ala kajalia imekutana na sikukuu mbili, imekutana na siku ya sikukuu au imekutana vile vile na Ijumaa. Kwa hiyo leo ndo siku 10 ya mwisho, na kuombeni sana ndugu zangu wote mliokuja hapa, akina mama na akina baba, watoto na vijana. Leo ndo siku ambayo haswa ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tusije tukatumia siku ya leo kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiku 10 bora haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kufanya matendo, na leo ndo manake ndo kilele chake. Leo mpaka magharibi ndo mwisho wake. Kwa hiyo fanya utakavyofanya, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala unachotaka, swali sana, soma Qurani sana, fanya dhikri sana, na leo takbira sana tupige Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hiyo tupige sana hiyo. Hiyo ndio takbira ambazo zinatakiwa leo, na zitapigwa hizo kesho, kesho kutwa mpaka Jumatatu zitakwisha zote hizi siku za kupiga takbira.
Na zote ni siku za kuchinja mpaka Jumatatu.
Na makundi matatu tofauti. Lipo kundi la kina mama wajane, lakini lipo kundi la watoto yatima na lipo kundi la wananchi wa kawaida ambao hawajiwezi. Lakini tunao ndugu zetu au marafiki zako walemavu, nao wapo hapa, walemavu wa jinsia tofauti tofauti. Kwa hiyo hii hafla ni ya kiimani, bimaana tukio la leo tunamkumbuka Nabii Ibrahimu pale alipopewa amri na Mungu kwamba amchinje mwanawe. Na Ibrahimu kwa sababu alijawa na imani katika moyo wake. Na hapa kuna elimu tunaipata kwamba ni lazima tuwe na takwa, tuwe na uchamungu, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na akawa yuko tayari kumchinja mwanawe. Lakini alivyomwelekeza kibla, kwa elimu ambazo ulizotupaa na shehe zetu Samata, ni kwamba Mungu akashusha mnyama, inasadikiwa ni kondoo. Sharifu anasema ngamia kwa sababu anampenda sana kula nyama ile, lakini kwa kifupi ni mnyama akachinjwa. Bimaana sasa ikawa tukio sasa maarufu duniani na kidini kwamba ni lazima tuikumbuke siku kama leo. Na Sheikh Arifu Tanzania kwa kupitia taasisi yake ya Miraji kama mkurugenzi wakasema lazima waienzi siku hii ya leo. Kwa hiyo hapa leo tumechinja ng'ombe takribani 70 na mbuzi 100 na ngamia wako 4. Kwa hiyo hawa wote utagawa kwa haya makundi manne ambayo nimeeleza. Lakini nichukue fursa hii vile vile mkuu wa mkoa kuieleza hii taasisi ya Miraji chini ya mkurugenzi wake kakangu Arifu Tanzania. Kwa kweli wameendana na slogan ya rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli kusaidia wananchi wenye mahitaji.